Mimi naitwa Doto Samuel Rweikiza, ni mkurugenzi wa kampuni ya Togabe Super Sembe. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza vyombo vya habari kwa muda wenu, lakini jambo kubwa ambalo limetuleta hapa kubwa zaidi ni tamasha letu ambalo litafanyika kuanzia tarehe 7 Februari, ambalo jambo hili ni ambalo nafikiri wengi mnajua kwamba ni tuna jambo la mama yetu Samia Cup ambalo ni 2025. Na kama mimi mkurugenzi wa kampuni ya Togabe nimeona ni jambo jema, niwaite wanahabari tuweze kujumuika na sisi kuweza kuliweka jambo hili kwa mapana, kwa sababu nilikaa nikaona ni vyema nidhamini jambo la mama ambao ni muhimu sana kwenye kwa tamasha la 2025 ambao itafanyika tarehe 7 Februari. Nikaona ni kwa ajili ya kumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye pia amekuwa ni sehemu kubwa sana kwenye michezo. Kama mmeona sehemu nyingi sana amesapoti michezo tangia alipoingia madarakani, amekuwa ni mtu wa michezo, ameonyesha uwezo wake kwa ajili ya kusapoti michezo especially kwenye vipaji vya vijana pia na baadhi ya sekta nyingi sana zinazohusiana na michezo. Nikasema mimi kama Doto Samuel Rweikiza ni sio jambo jema au baya, nikasema ni jambo jema ni shiriki na hili jambo. Kama mimi nimeweza kutoa jezi 32 kwa ajili ya tamasha hilo ambayo itaanza tarehe 7 mwezi wa pili. Nafikiri itashirikisha timu 32 kwa wilaya, itafanyika katika wilaya ya Kigamboni, lakini kutoka wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaona ni vyema niwaite waandishi wa habari tuweze kuwa pamoja, na manangu ni kwamba ikifika tarehe 7 tutaanza hizo mechi. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo limenivutia kwa sababu nimeona mama anafanya vitu vingi sana, na mimi nikaona ni vyema niwe mdhamini ambaye ni mdhamini mkubwa wa hii tamasha la Samia Cup. Na nikaona sio vibaya tukafanya hili jambo kwa mapana, lakini tumeshirikiana na baadhi ya makampuni mengine, lakini mimi nikiwa ni moja, nikiwa mdhamini mkuu wa tamasha hili hapa. Kwa hiyo nikasema kwa leo pia nitoe nafasi ya kushukuru kwa kufikisha miaka chama chetu cha Mapinduzi kufikisha miaka 48, ambalo hii jambo ni kwa sisi kama Doto nimeona ni washukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa taifa ambaye ni rais wa kwetu wa Jamhuri ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia naye kwa pamoja nimpongeze kwa sababu amekuwa ni mbele kusupport kwenye shughuli zote za kitaifa, ametengeneza uchumi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kwa namna hii nimeona kwamba ni jambo ambalo ni la msingi sana kwangu. Kwa hiyo nikasema nishiriki na nyinyi kwa pamoja, na nafikiri hii tamasha kama nilivyoona litakuwa ni tamasha kubwa, sio kidogo. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikishana na timu nyingi sana ambazo tumeshasema tangia awali. Mimi niwashukuru waandishi wa habari kwa muda wenu, lakini pia niseme asanteni sana kwa kuwa na mimi nawahisi sana vijana kwamba ushiriki wao wa michezo, mpira kama ulivyosema, mpira ni uchumi. Mpira unatengeneza uchumi kwa kila mtu mmoja mmoja, kwa nchi pia na kwa mtu mmoja mmoja. Lakini pia kwenye michezo unapokuwa na nidhamu pia inapelekea kulinda kipaji chako, kwa sababu bila kuwa na nidhamu kipaji utakipoteza pia. Lakini pia na wale ambao wakubwa ambao wanaamua kushiriki pia katika hii mashindano pia wawe sehemu yetu kuimarisha nidhamu kwenye mpira, pia na kushirikisha kwamba watu ambao wanataka kushiriki wawe katika mfumo wa kutengeneza nidhamu ili mpira wetu uweze kukua, pia tuweze kufanya tamasha yetu liwe zuri zaidi.
Waandishi mko tayari? Kabisa. Bismillah. Fupi tamu, kitu kilichonyoka.
Jina langu naitwa Omar Rajabu Kombe. Mimi ni msemaji, ni afisa habari na matukio wa taasisi ya Twende na Mama Sports Promotion, ambao ndio waratibu wa ligi ya Samia Cup ambayo itaanza kuchezwa tarehe 7 kwenye viwanja vya Mji Mwema Kigamboni. Leo tuko hapa kuzungumza na waandishi wa habari kuwafahamisha kuhusiana na ligi ya Samia Cup, ambapo tutakabidhi na zawadi mbalimbali, yani vifaa vya michezo kwa timu mbalimbali ambazo wanashiriki Samia Cup. Kwa nini Samia Cup? Tumeamua kuanzisha ligi ya Samia Cup kwa sababu tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama amekuwa ni mfano mzuri sana katika kusapoti michezo. Kwa hiyo sisi kama taasisi tukasema lazima tumuunge mkono mama katika kusapoti michezo. Lakini lazima tutambue pia mchango wa wadau wetu, mkurugenzi wa Makunduchi Villa Mohamed Aji, lakini pia tutambue mchango mkubwa kabisa wa mkurugenzi wa TANAPA, Mheshimiwa Alhaji Juma Haji Kuji, kwa mchango wake ambao ameendelea kutushika mkono Na wadau wengine kama Tugabe Super Sembe. Huyu Tugabe Super Sembe ni mdau wetu mkubwa sana, amenunua hivi vifaa ambavyo baadaye vitakabidhiwa hapa kwa timu mbalimbali ambazo wanashiriki ligi hii. Ligi hii inashirikisha timu 32 kutokea katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam, na itaanza kucheza tarehe 7 kama tulivyowaambia, na tarehe 18 tutaizindua rasmi, ambapo tutawaambia tutakuwa tuna mgeni mkubwa kabisa kwa ajili ya kuja kuzindua michezo hii. Nitoe wito tu kwa timu ambazo zinashiriki mashindano haya kucheza mpira kistaarabu, kutumia fursa hii kuweza kutangaza vipaji vyao ili waweze kuonekana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kama ambavyo anataka Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tunasema mitano tena kwa mama. Na leo ni siku ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Ndio maana nimevaa kama mnavyoniona. CCM leo inaadhimisha miaka 38. Na ndio maana tukasema kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM tugawe na sisi vifaa vya michezo ili kuadhimisha hii siku ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Asanteni sana, karibuni sana Kigamboni.
Kukuza vipaji watakuwepo viwanjani kushuhudia vipaji vyetu. Kwa hiyo tunaomba na tunasisitiza hizo timu shiriki kuhakikisha tunawapa nafasi wachezaji wao wa maeneo yanakotoka. Nia na madhumuni tuweze kuibua vipaji vya Watanzania, ambapo kwa sasa hatuchezi mpira kwa kujifurahisha wala hatufanyi michezo kwa kujifurahisha. Michezo imegeuka kuwa fursa kubwa ya ajira, kwa sababu kwa takwimu zilizopo kwa upande wa serikali, sekta ya michezo na sanaa ni sekta inayoongoza kwa sasa kwa kutoa ajira rasmi na zisizo rasmi. Kwa mantiki hiyo, nitoe wito kwa vijana wa wilaya ya Kigamboni ndani na nje ya wilaya ya Kigamboni watakwenda kushiriki ligi hii kuhakikisha kwamba kweli vijana wa Kigamboni wa ndani na nje wanapata hiyo fursa adhimu ya kuweza kuonyesha vipaji vyao kupitia mchezo huu wa soka. Tunaamini kupitia foramu hii, kwa maana ligi hii, wadau mbalimbali watajitokeza katika viwanja ambavyo vimeandaliwa kwenye ligi hii kuweza kuona vijana watakavyoshiriki. Lakini pia kwa upande wa manispaa ya Kigamboni kupitia kitengo cha michezo, tamaduni na sanaa kiko tayari kushirikiana na waandaaji wa hii ligi. Tutapita viwanjani huko kwa ajili ya kuweza kuchukua kumbukumbu, lakini pia kupata taarifa rasmi na sahihi za ligi hii kadiri inavyoendelea. Sambamba na hilo pia Manispaa ya Kigamboni kupitia kitengo cha michezo, tamaduni na sanaa tunashirikiana bega kwa bega na chama cha soka cha wilaya ya Kigamboni KDFA, ambao wao wana mkono wao katika kuhakikisha kwamba ligi hii inachezwa kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni kama ambavyo vibali vinahusika katika uendeshaji wa michezo na mashindano mbalimbali yanayofanyika ndani ya manispaa ya Kigamboni. Kwa hiyo watu wa chama cha soka wilaya ya Kigamboni tuko nao bega kwa bega, lakini pia ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni kupitia kitengo cha michezo, tamaduni na sanaa na kwenye pamoja na waandaaji wa ligi hii tunashirikiana bega.